Kumshinda mshindani wako pasipo na kumjua, au ni maneno tu ameyatupa Ateba?
No, unaweza ukatafsiri tofauti, lakini nadhani hapo yeye anachojaribu kufafanua ni mentality yake ile, kwamba yeye anachojali ni kwamba anaangalia kuwafunga Yanga, haangalii kwamba hiyo siku Yanga mlinzi atakuwa nani, Ibrahim Bacca, Mwamnyeto, awe Msajob, I mean Ibrahim nani, Dickson Job, au awe Rio Ferdinand, Vidic, Ramos, yeye it doesn't matter kwa sababu yeye ana target moja tu ambayo ni kufunga.
Dickson Job.
Of course unaweza ukayatazama hayo maneno yake kama maneno ya kijivuni hivi, lakini pia kama ukiwa upande wake unaweza ukatazama kama it's good mentality to have kwa mchezaji kwamba anajiamini na anajua kazi yake ni kitu gani, na ukiangalia trend yake kwa jinsi alivyoanza maisha yake ndani ya klabu ya Simba, nadhani unashawishika kuafikiana naye kwamba kama ni hivyo inaweza ikatokea.
Yeah.
Kwani Juma, umesahau siku ambayo Mrisho Ngassa alisema asipowafunga Simba atachoma nyumba zake?
Ni kweli.
Kikawaida unaweza ukamuona mtu kama bana huyu ni kwamba nyumba unazo nyingi au, lakini anajiamini. Na kweli ile siku anko aliweka mbili, hata kama alimkera kocha wake kwa kukalia mpira, lakini alitupia kamba mbili. Kwa hiyo hiyo unaweza ukaitazama tu kama mtu ambaye anajiamini na ana display ile confidence yake, kitu ambacho inawezekana labda kwa wachezaji wetu wa Kitanzania hatujazoea kukisikia. Maana wachezaji wetu ukikuta hata mtu ana kipaji namna gani, lakini moja kati ya shida ambazo wanakutana nazo ni kwamba Watanzania sio watu ambao wako confident sana, especially wachezaji. Unaweza kukuta kwa mfano mchezaji anatoka Nigeria, ni mchezaji wa kawaida kabisa, lakini mentality yake anavyozungumza, yani anajiamini kwamba yeye hata Manchester akipelekwa anaweza kucheza, lakini ukimpa mpira control chumba kizima, lakini it all starts na confidence alionayo. Kwa hiyo mimi namuelewa anachosema.
Jemedari, hii haimuongezei kukamiwa zaidi, kwa sababu upande wa pili wale wanaocheza eneo hilo wanasikia hichi anachosema mshambuliaji. Haiwezi kumuongezea kukutana na mechi ambayo sio nyepesi.
Hakujawahi kuwa mechi ya Simba na Yanga nyepesi. Haipo. Haipo kabisa na wala hakuna mechi ya mpira nyepesi.
Yeah.
Unless sisi tu hiyo mechi hiyo imepangwa.
Ndio.
Sio? Mi bwana nimemuelewa huyu jamaa. Nimemuelewa na of course mentality yake ndivyo inavyotakiwa kuwa kwa mshambuliaji, bila kujali kwamba anacheza na opponent gani, lakini mimi nachotakiwa kukifanya ni kutumbukiza mpira kwenye wavu.
Ndio.
Hiyo ndio shughuli yangu mimi, hicho ndio kilichonileta na that is my focus. Mimi natakiwa niutumbukize mpira wavuni. Story nyingine
Bila kujua unaenda kucheza nani.
yes, na kabwa na beki sio namna gani, sio kuna amesema kuna best defender wa ligi, sio nini. Anasema hiyo mimi wala hainihusu. Mimi kinachonihusu nitakwenda kukabana na beki pale, mimi nitumbukize mpira wavuni. Roberto Di Canio. Sio? Akicheza West Ham United nusu finali ya FA.
Paulo Di Canio.
Paulo Di Canio wanacheza na Manchester United dume.
Nadhani mechi ya ligi ilikuwa
No, nusu finali ya
ile alimkomba Barthez ile.
yes, lakini alifunga goli.
Aliahidi
Alisema tusipowafunga Manchester kweli kweli.
Ndio.
Manchester Ferguson ile.
Mimi nisipofunga hawa tunakwenda kucheza nao nusu finali ya kombe ya FA, mimi ni uwawe
Na alizungumzia kufunga yeye na kuitoa Manchester.
yeye na kuitoa Manchester. Na nikwambie mechi inachezwa Theatre of Dreams. So unapajua Old Trafford.
Ndio.
Wakati huo utoki.
Tunazungumza winga Giggs, winga Beckham. Namba 6 Roy Keane, namba 8 Paul Scholes. Mechi ya nusu finali inachezwa Old Trafford. Anasema hawa si tunakwenda kucheza nao Jumamosi? Sio kuwatoa. Mimi ndo napaswa kutumbukiza. Na nisipofunga ni uwawe. 1-0 umepigwa cross, karuka kama anataka kuokoa hivi, kapiga double kick, kaingia kule chuma cha pili. 1-0 na Manchester wametoka. Lakini kwani angeuawa? Asingeuawa, angekuwa hajafunga. Lakini pia ametengeneza pressure kwa mabeki kwamba huu ndo mtu ambaye amesema anataka kufunga.
Kwa hiyo wale focus yao yote iko kwao.
Yote iko mimi tulienda kucheza mechi moja hivi tukiwa na timu ya taifa ya vijana. Tulicheza hapa tukawafunga Namibia, tukaenda kwao. Tulipokwenda kule Windhoek tukakutana na watu tofauti na tuliocheza nao hapa. Wale walikuwa wametoka Ujerumani, sijui wana mshambuliaji mmoja hivi mzungu, wanasema hapa tuliwafunga 2-0. Kwa hiyo wasema Mpaka half time yeye alikuwa nahodha na mimi nilikuwa nahodha, ninaenda kwenye kikao. Alikuwa anahojiwa pale, anasema wanataka kuhakikisha mpaka na magazeti yameandika mpaka half time wao wameshatufunga goli 4. Na yeye anasema mimi nitatumbukiza. Tumeenda kiwanjani. Fullback wangu Maxime, fullback wangu Masumbuko Hassan. Ndani pale kuna Isa, kuna Pawasa na marehemu John Mabula. Nimemwambia ya haya, yule mtoto wa kizungu aliyosema atatufunga goli 4 ndio huyu.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Hatuahidi wala hatujui kama atatufunga goli 4 kama baba huyo. Akuzima na tuliwachukua 2 pale pale.
Akuzima.
Lakini alikuwa na confidence ya walau kutuambia kwamba atakuja kutumbukiza chuma 4. Tuliwazima pale pale, mbezi nyingine tukaondoka. That confidence anayoizungumzia Jeff. Tunasema kuna wachezaji hapa sasa, unajua yule hajiamini tu, asiku akijiamini yule. Kujiamini ndio huko. Asiwe tu na overconfidence kwamba hawa mia waniwezi. Ajue kwamba anacheza na wachezaji bora. Ligi namba ngapi mnasemaga hapa? Namba huwa ni namba ngapi Juma?
Namba 5.
Namba 5, 6.
Namba 5.
Namba 5.
5 ndio.
Kwa ubora, maana yake yeye ameikuta hiyo ligi ikiwa bora kiasi hiko na wachezaji wapo. Na Yanga sio klabu ya kubabaisha babaisha kwamba unaweza ukatoka tu haujakaa sawa sawa ukasema maana leo wale mimi nakwenda kuwatumbukiza.
Na wafunga.
Goalkeeper wake, goalkeeper bora, msimu miwili sio hapa imepita. Msimu uliopita alikuwa Coast, lakini hata ukipima msimu uliopita na msimu wa sasa bado yeye ameendelea kuwa goalkeeper bora. Unaposema nakwenda kumfunga goalkeeper huyo, ujue kwamba ni unaenda kufunga moja kati ya magolikipa bora, unaenda kucheza na central defender wa msimu, national team.
National team.
Lakini na yeye huwa anaangalia mechi.
Ndio.
Kama mchezaji unajipima pia, unasema twende bana, mbona siku inachelewa? Na tukaona hiyo shughuli inakavyokuwa. Na Ateba, we have all seen, sio mchezaji wa kwamba ni wa kiwango cha chini.
Ndio.
Yeah. Ana kuna vitu anavyo na mwenyewe anajiamini navyo, ana nguvu. Bato ukitaka kubato naye manake huo umejiandaa. Kwa hiyo na yeye anaamini kwamba kwa tukibato physically na wale, mimi pale nitatumbukiza mpira, mimi niletewe tu.
Na kinachomsaidia ameanza maisha ndani ya klabu ya Simba vizuri, kwa sababu sisemi kwa ubaya, lakini mtu kama Mukwala kwa mfano ndio akisema hivyo, mnaweza msimtake sana seriously kwa sababu ya aina ya mwanzo aliyokuwa nao.
That's good man.
Alianza nao.
Mtu kama Mutale akiibuka anakuambia bwana Yanga mimi nitaweka mbili, mnaulizana mbili zipi? Lakini anaweza, ila you are not convinced kwa sababu ya mwanzo aliyokuwa nao. Lakini Ateba ukiwaza performance yake dhidi ya Tripoli, kwenye ligi, kwenye mechi ngumu dhidi ya Azam, unaona kwamba kweli, na hata hao wenyewe ambao ujumbe umewasikia, I can assure you kwamba hawajauchukulia lightly.
Alafu sio kwamba na wao wetu wakisikia hivyo kwamba wanakasirika tu, wanasema twende tu tukapambane naye sijui nini mpaka kama ngumi. Hapana. Hata kama ni ngumi, si unajua ngumi ndo sehemu ambayo tambo zinahitajika sana.
Ndio.
Wewe nitakupiga raundi ya ngapi sijui nini. Mtu anaweza kusema nitakupiga raundi ya 5, ukafika mpaka raundi ya pili kapigwa yeye kalala chali. Lakini lazima wewe uwe na hizo tambo, na ndo utamu wa dabi. Mimi hiyo kitu wala kwangu nimeichukulia very positive, na mabeki wetu waone kwamba okay.